Ni mrefu sana, ni mrefu mno, hata hapa naonekana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema. Salamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bila kupoteza muda, napenda kumkaribisha mama yetu, mlezi wetu, mrembo wetu. Ana majina mengi sana. Mama, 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 mama. Leo sitaoga. Kwa siku nawapia, kwa siku ngapi? Mtakuja kushuhudia. Mama, karibu.
Sasa kabla sijajizungumza kama mgeni rasmi, niongee kama mama. Manake sisi kina mama tuna mambo mengi, na kina mama huwa hatulazii damu. Kuna wanafunzi wanaosoma PSPA hapa katikati yetu, wa kiume wako wapi? PSPA wanaosoma wa kiume. Sasa leo mmekwama wapi? Kweli mrembo yule kaja kupanda hapa, hakuna wa kumshika mkono, hakuna wa kumshusha. Jamani, kweli mpaka kazungumzia protocol. Alikuwa ndo anawapa hinti hivyo. Nilitaka niliseme hilo kama mama. Lakini jambo jingine, nimefurahia jinsi watu walivyoimba hapa kuhusu kutoa sadaka. Na mimi nikajiuliza, hivi jamani, wanakwaya huwa wanatoa sadaka saa ngapi? Mseme mnatuhamasisha, alafu wenzetu hamweki hazina mbinguni. Kwa mimi ninatumaini kwamba mliweka hazina mbinguni. Sasa na mimi naomba nitumie hii mimbari ya kichungaji, ile pale ya mwalimu. Leo tu acha nitumie ya kichungaji. Nitazungumza na ninyi kama ndugu zangu, kama mzazi, kama mlezi, kama rafiki. Sitataka kuzungumza na ninyi kama mwanasiasa kwa sababu mimi si mwanasiasa kwa hakika. Na kwa wanaonijua wanajua mimi si mwanasiasa hata kidogo. Nataka niseme jambo moja. Katibu, nitii tu, mnisamee kwamba nitii, niseme hili. Tulikuwa kwenye kikao pamoja, sivyo? Na nilisema neno, sijui kama ulilisikia. Ulilisikia? Hapana. Wakati akizungumza katika kile kikao nilisikia huyu ni waziri. Na nilisema, lakini hakusikia. Nilivyokwenda nyumbani nikaendelea kusikia kwamba ni waziri na lazima nimwambie. Kwa hiyo nataka nitii kwa sababu sitaki kumkosea Roho Mtakatifu. Wewe ni waziri. Kwa hiyo nilitaka niyatoe hayo njiani ili tuweze kuendelea. Kwa hivyo ndugu viongozi wa dini kutoka madhehebu mbalimbali ambao tumekusanyika pamoja, lakini kuna viongozi wa serikali ya wanafunzi tukiongozwa na Adaya binti yangu. Yaani Adaya ninampenda afu mpaka yeye anajua. Na yeye ananijua. Kwa sababu anajua mimi sipendi shughuli za usiku. Kwa hiyo alivyoleta, alitanguliza kwanza barua afu akaja akasema, mama, umeiona barua yetu? Nikamwambia, nimeiona. Nitakuja. Lakini mama, umeona kwamba ni jioni. Tena akasema jioni, akapunguza makali. Mama, lakini si umeona ni jioni? Nikamwambia sema ni usiku. Kwa sababu ni usiku. Lakini nikasema nitakuja pamoja na kuwa ni usiku. Mimi nitakuja. Wanafunzi wote mlioko hapa, lakini kipekee nipende kukushukuru mchungaji. Tunashukuru sana kwa kutulelea watoto wetu. Ni kazi ngumu, nzito, lakini kwa kuwa ni wito ulioitiwa na unaufanya, Mungu aendelee kukutia nguvu.
Walezi wetu mkiongozwa na Dr. Mgendi, Mungu akutunze, kazi yako ni njema. Viongozi, magavana wengine kutoka ndaki nyingine, nimefurahi kuwaona kwa sababu imenionyesha kwamba mnafanya kazi pamoja na kwa umoja. Kwa hiyo hongereni sana sana. Hadaya, hongera sana wewe pamoja na viongozi wenzako. Kukusanya umati wa watu namna hii sio kitu kidogo. Ungeweza kuwaita na wasije. Kwa hiyo wamekuheshimu. Ninawashukuru wote kwa kukusanyika hapa, kwa sababu hili tukio lisingewezekana kama sisi wote tusingekuja. Kwa hiyo niseme asanteni sana. Na baada ya hayo, ninapenda kumshukuru Mungu kwa kuwa ndiye ametujalia uhai na afya njema na ametuwezesha kukutana hapa hivi leo. Kama si yeye kutusaidia, hakika tusingekuwa hapa. Na kwa sababu hiyo mimi ninamshukuru, na ninyi mnaweza kuniunga mkono kwa kumshukuru kwa kumpigia makofi. Na sasa nataka niende moja kwa moja kwenye jambo ambalo nataka kulisemea. Ukweli ni kwamba nilikuja nina mambo mengi hapa, nina kurasa 3. Lakini mengi yamezungumzwa na binti yangu. Nimefurahi kukuona. Yamezungumzwa na Dr. Mgendi pamoja na mchungaji. Wamekwisha zungumza. Lakini mimi nikataka nizungumzie moyo. Moyo. Mnajua tunapokuwa tunazungumzia amani ya nchi, tunazungumzia amani ya familia, tunazungumzia amani ya jumuiya kama hii hapa tuliopo hapa CHSS, tunazungumzia amani ya sehemu kama UDOM. Huwa tuna ile hali ya kufikiria kundi la watu. Lakini ambacho huwa hatukumbuki ni kwamba kundi la watu linatengenezwa na mtu mmoja mmoja. Na kila mtu mmoja mmoja ana moyo wake. Sasa ukikuta watu watatu wenye moyo mzuri, utaona ile jamii ya watu watatu inakuwa nzuri. Lakini ukikuta muunganiko wa watu wanne wenye moyo ulioharibika, ile jamii inakuwa imefanya nini? Imeharibika. Kwa huwa tunapenda kujiangalia kama kundi, sisi wanafunzi, sisi labda wakasifeta sijui Tayomi, maanake naona kasifeta zenyewe ziko mbili, kuna kasifeta hiyo nyingine, sisi wengine kwa makundi makundi makundi. Lakini ninatamani kila mmoja wetu aangalie moyo wake, kwa sababu ndani ya moyo wako kilichoujaza ndicho kitakachotoka kwenda nje. Ndani yako kama umejaza ubaya na uovu na hila na wivu na malumbano na masengenyo na mahangaiko, hakuwezi kuwa na amani. Hakuwezi kuwa na nini? Na amani. Kwa wale ambao mnasoma Biblia, sehemu kubwa sana Daudi alikuwa anasema na moyo wake, moyo wangu tulia kwa Bwana, moyo wangu umkumbuke Bwana, moyo wangu fanya hivi, moyo wangu fanya hivi, moyo wangu fanya hivi. Watu wale ambao wamepata nafasi ya kunijua na kuzungumza na mimi, kunijua sio kwa kunisikia, maana hiyo ni kufahamu kuhusu mimi. Wale wanaonijua ambao nimepata kukaa nao, huwa nawaambia hivi, ombi langu mojawapo kubwa huwa namwambia Mungu, nioneshe moyo wangu, kwa sababu moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu. Unaweza ukawa unafikiri una nia nzuri kabisa, lakini ndani yako umefichika uovu, na iko siku huo uovu utatoka nje, utasababisha uvunjifu wa amani, kwa sababu tu ulijificha wapi? Ndani ya moyo. Lakini Mungu anaweza kukufunulia moyo wako. Na huwa anawaambia watu, Kitu kikubwa sana ambacho huwa naomba Mungu anisaidie nikitunze ni moyo wangu, kwa sababu siwezi kumgawia mtu mwingine moyo wangu. Ninatembea nao, ni wa kwangu. Akawepo binti mmoja alikuwa anasoma chuo fulani, sitakitaja, alikuwa anasoma PhD. Akanipigia simu, anasema nimechanganyikiwa kwa sababu alikuwa anafanyiwa hila na mkuu wa idara. Na kwa hiyo akamzungusha, akamhangaisha, akafanya nini, akahangaika. Tulivyozungumza tukazungumza mengi mengi mengi. Nikamwambia huyu unaweza ukaamua kujipigania, na kuna njia moja, mbili, tatu ujipiganie kwa njia hii. Nikamwambia lakini unaweza ukaamua kusema Mungu akupiganie. Na kitu kikubwa nikamwambia tunza moyo wako, kwa sababu hiyo PhD utamaliza. Huyo si mwanadamu, utamaliza. Lakini siku ukimaliza moyo wako utaondoka nao. Na utakapoondoka na moyo wako, kama ni mchafu ni wa kwako, yeye anaendelea na maisha yake wala hakukumbuki. Ninyi ndugu, tunza moyo wako, kwa sababu amani inaanzia moyoni. Wamesema na mimi nataka nisisitize, amani yako inaanzia moyoni. Amani ya familia yako ulikotoka inaanzia moyoni. Amani ya wale unaokaa nao inaanzia wapi? Moyoni. Na mtu ambaye ana moyo mbaya ni mtu mwenye wasiwasi. Ukisikia mtu ambaye amepangwa kwa mfano kwenye chumba, yani umefika warden kakupanga, kitu cha kwanza unataka kuuliza, hivi hao walionipanga nao ni wa dini gani? Moyo wako una shida. Hawa walionipanga nao humu ndani ni wa kabila gani? Wanatoka wapi? Mimi Wazaramo siwapendi. Moyo wako ndo una shida. Wazaramo hawana shida, wewe ndio moyo wako una shida. Umepangiwa ratiba ya vipindi, maana siku hizi tukipanga ratiba tunaweka na walimu. Unakuta pale Dr. Hussein unasema, yani mimi mwalimu Muislamu, yani mimi. Moyo wako ndio una shida. Sasa ukitoka hapo, yakijaa sana moyoni, kwa sababu ni kama vile unavyojaza taka, unajaza taka, unajaza taka, iko siku zitatoka nje, zitamwagika. Kwa tunapoona uvunjifu wa amani huku nje, maana yake amani ilianza kuvunjika toka ndani ya moyo wa mtu. Kwa kama kweli sisi vijana wa dini zote, sisi vijana wa makabila yote, sisi vijana wa UDOM na vijana wa Tanzania tunataka kutunza amani ya familia zetu, amani ya taifa letu, amani ya mahala pamoja tulipo, lazima tutunze kwanza amani za mioyo yetu. Lakini binti amezungumzia vizuri kuhusu swala la maadili. Sitaki kwenda ndani sana. Niseme tu tumeunganika hapa kwa sababu wote tunamwamini Mungu. Mimi naamini hivyo kwa sababu ndivyo hadhara hii inavyosema, interfaith nini? Fellowship. Interfaith fellowship maana yake we have faith in God. Ndio maana tuko hapa. Tunamwamini nani? Mungu. Sasa wewe unayemwamini Mungu, ya kupasa uwe tofauti na mtu mwingine. Usilitukanishe jina la Mungu wako. Wakati wowote unapofanya kitu kisichofaa, unamtukanisha Mungu wako. Kuna mtu amezungumzia kwamba kuwa na integrity ni kufanya kitu ambacho ni sahihi hata kama hakuna anayekuona. Siku moja mwalimu mmoja, profesa mmoja alikuwa anafundisha, na alikuwa anafundisha juu ya ujasiri.
Akasema, nitawapa mtihani unaopima ujasiri wenu. Akaja na kuku, kuku mzima, kuku. Akawapa wanafunzi wake kuku mmoja mmoja, akamwambia hivi, nenda ukamchinje kuku huyu mahali ambapo hakuna anayekuona, alafu uje hapa unioneshe. Kwa hiyo wakatawanyika, wakaenda wakachinja kuku wao, wakarudi. Walivyorudi, katika kundi la wanafunzi mmoja ndo alirudi na kuku mzima, hajamchinja. Wewe huu mtihani umeshakushinda, hii test imeshakushinda. Sisi wote tumepata mahali pa kuchinja na tuna ujasiri, tumechinja nini? Kuku. Akamuuliza, kwa nini wewe kuku wako ni mzima? Akasema, nimetafuta kila mahala ninapoweza kujificha Mungu asinione, nimepakosa. Kwa hiyo sikuweza kumchinja huyo. Hiyo ndiyo integrity. Kama kweli unaamini, lazima uamini kwamba Mungu anakuona. Yaani mimi sikuoni, msimamizi wa mitihani hakuoni, jirani yako hakuoni, mzazi wako hakuoni, lakini lazima ujue kwamba unaonekana na wasiojulikana. Lakini sisi tunajua anayetuona ni Mungu. Anakuona. Anakuona. Na nafsi yako inajua. Nafsi yako unapotenda kitu kisichofaa, nafsi yako inajua. Unajua, mtu unapokosa integrity, nataka kwenda kwenye maendeleo sasa. Unapokosa, kwa sababu tumesema ni amani na maadili kwa maendeleo ya kijana. Unapokosa integrity, mtu wa kwanza uliyemkosea mtu ni wewe. Mtu ni wewe. Yaani tunamuondoa Mungu kwenye equation at that moment. Mtu wa kwanza uliyemkosea ni wewe hapo. Ndiyo maana mtu asiyekuwa na integrity at the end of the day hana ujasiri. Hana ujasiri. Na kama hana ujasiri, ni vigumu sana kufanya kitu cha maendeleo. Mchungaji amesema wana wivu. Mchungaji, sio wivu. Imetokana na kwamba mtu anapokuwa si mwaminifu katika mambo fulani fulani, anakuwa na wasiwasi na mashaka na mtu mwingine, kwa sababu kwanza yeye mwenyewe hajiamini. Kwa hiyo anajijua undani wake kwamba si mtu mwaminifu, hana thamani ya kuwa na wewe hapo. Kwa hiyo akiwa na wewe lazima asijiamini, na kama hajiamini, akikukuta tu umesimama na mtu, ana ule wasiwasi ndani yake, maana yeye anajijua. Anajua kabisa what I'm presenting hapa nje na kilichoko ndani ni vitu viwili tofauti. Kwa anajua yani huyu mtu iko siku ataujua undani wangu na atajua kwamba sina thamani hiyo ambayo nimejipa. Kukosa integrity, kukosa maadili kuna kudhuru wewe kwanza. Yaani unaweza usijue, lakini subconsciously unaanza kutojiamini. Subconsciously unaanza kujihukumu kabla mtu mwingine hajakuhukumu. Mtu hajasema chochote, wewe unaanza kujihukumu. Na ukisha kuwa hivyo, huwezi kufanikiwa. Huwezi kufanya nini? Kufanikiwa. Na usipofanikiwa wewe, haijafanikiwa familia yako. Maana jamani, tuwe wa kweli, tuseme ukweli. Wengi wetu tuliokaa hapa ndio akina Joseph. Yaani sisi ndio wa kwanza tunaenda kuanzisha. Yaani hapa wachache sana. Yaani sisi tuliokaa hapa, sisi wachache mno ndio hao ambao wanasema yani mimi na mjomba wangu sijui yuko wapi, na kakaangu sijui yuko wapi, sijui na nani. Very few tuliobaki ndo mimi hapa. Yaani Mungu kama anaweza kunifanya mimi hivi alivyonifanya, Mungu ni fundi na anaweza kukufanya wewe. Lakini lazima uwe na uaminifu ndani yako.
Na ujifunze kumuuliza Mungu maswali yote na mambo yote, ana majibu yote. Na unapokuwa unajaribu kutunza maadili, unajaribu kutunza amani, lazima kuna vitu ambavyo vitakuja kukuzuia na kukufanya usiwe na maadili na kukufanya uvunje amani. Vitakuja. Vitakuja. Hakuna mtu ambaye hatakutana na hivyo vikwazo. Kama umeamua kusimama katika maadili, umesimama katika amani, lazima utakutana na vitu vya kukukwaza. Na hakuna ile ya kusema mimi nimefanya hivi kwa sababu fulani alinifanya hivi, mimi nimefanya hivi kwa sababu huyu alinichochea. Kila mtu ana nafsi yake na kila mtu atajibu kwa wakati wake. Hebu niwape mchapo. Mimi nafundisha fasihi, kwa lazima kidogo niwape mchapo. Nilipokuja kuajiriwa hapa, nilikuja alafu nikakuta kuna watu waliotutangulia kwa miezi kadhaa. Mojawapo wa wale watu akaenda kusoma, wakaenda kusoma. Kwa hiyo wakatutangulia hata kwenda kusoma. Kwa hiyo mimi nilikuwa siwajui, sijawahi kuwaona. Baadaye wakarudi. Kwa hiyo walivyorudi tulikuwa tumeshahamia ofisi hizi hapa. Tulikuwa tushatoka Chimwaga, tumehamia hapa. Kwa hiyo mimi sikuwajua. Japo tulikuwa hapa hapa, sikuwajua. Sasa mmoja wao akaenda kukaa kwenye daladala. Ni mwalimu. Akakaa kwenye daladala. Akawa anawauliza wanafunzi, huyu Zuhura anafundishaje kwenye daladala? Yeye anafundisha somo tofauti na mimi nafundisha somo tofauti, wala hayakutani. Lakini akauliza, huyu Zuhura anafundishaje? Wakamwambia walichomwambia. Sasa umo kwenye daladala, fikiria daladala inaenda mjini, inatokea huku chini kule. Daladala, yani umo kapanda mwanafunzi, kapanda sijui mtu wa mpishi, sijui kapanda nani. Nikajadiliwa mimi barabara nzima jinsi nisivyojua kufundisha. Sasa kuna mtu mmoja alikuwa hajanijua kwamba napenda kutunza amani yangu. Kaja akanipa yale maneno, nikamwambia nakushukuru, lakini naomba tu siku nyingine usirudie. Maana nataka kutunza moyo wangu. Sasa yule mtu nilikuwa ninajua jambo lake la siri alafu zito. Yule mtu alionisema zito la kumuumiza moyo nalijua na ninalijua saa 100%. Nikajipanga hapo 218 nilikuwa nakaa. Nikajipanga nikasema huyu dada nitaenda ofisini kwake, nitamweka hapo chini. Hey. Nitampa kweli, maanake mimi sina, nitakupa kweli. Yaani nitamwambia 1 2 3, haya bora nani, mimi nisojua kufundisha au wewe? Nikajipanga. Sasa nataka nitoke, nimefika tu mlangoni, nikasikia tu naulizwa Lisa. Nikasema ehe. Sasa hicho unachoenda kumwambia ni kweli? Nikamwambia yeye ni kweli. Na unajua kitamuumiza. Nikasema ndio kitamuumiza. Alafu akishaumia wewe utapata faida gani? Nimefika mlangoni. Akishaumia wewe utapata faida gani? Nikabeba mizigo yangu karudi ndani. Yule mtu bwana sikwenda kumsema. Lakini moyo wangu ukabaki umetakata. Mungu ni fundi. Mungu ni fundi. Mungu ni nini? Ni fundi. Utakutana na vikwazo vingi katika kutunza amani, utakutana na vikwazo vingi katika kutenda kwa uadilifu, lakini ninakuombea Mungu akusaidie ushinde. Kwa faida yako, kwa faida ya familia yako, kwa faida ya UDOM na kwa faida ya Tanzania. Mungu awabariki sana.
Ni maneno yaliyogusa mioyo yetu, ni maneno Yanayotufundisha mambo mengi sana ya kujenga imani na kuidumisha amani katika maisha yetu ya kila siku. Mama, asante. Ubarikiwe sana. Bila kupoteza muda, nadhani muda wetu unayoyoma, umeenda na umekimbia sana. Nipende kumkaribisha mchungaji kwa ajili ya kufunga shughuli yetu kwa maombi. Na kabla ya yote, mwenyekiti nadhani anatangazwa, anaweza akaja, halafu mchungaji atafunga kwa maombi. Karibu.